Sharran. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kula la kheri. Mwenyezi Mungu aondoshee matatizo yenu. Na kwa kweli mimi nina furaha sana, ana saidun bihudhuri rijali ddin indama yahdhuruna rijali ddin fi makanik annahu munawwar mubasharatan. Watu wa imani wanapokuja sehemu yako hapo hapo inapata nuru na inapata baraka. Mimi leo fungo lipo nyumbani kwangu, si msemaji. Nikisema nitakuwa nimeharibu protocol. Kikubwa nawakaribisha sana. Alkamalu lillah. Mnapoona makosa na aibu, fasudda alkhalala. Uislamu nasema mstiri nduguyo, mstiri muislamu mwenzio. Nashukuru sana muona muridi wa Sheikh Hamdani rahmatullahi alayhi, ambaye 40 yake nimeambiwa ni tarehe 2, tarehe 3, ikiongozwa na mwanaye Sufiani. Lakini pia nashukuru kuhudhuria kwa kakaangu Hassan na Husaini. Mwenyezi Mungu awahifadhi hawa. Mimi napenda kuwaita watumishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na nyote mliohudhuria. Na hii tumefanya hivi sasa hivi, kuna sumu kubwa inaenezwa katika media, wanatulazimisha tuwafuatilie watu wao na tuwasikilize watu wao. Kwa sisi vijana kama wao, wajanja kama wao, pengine tumewazidi maarifa sana na ujanja, lakini tumeacha yote kwa sababu ya Mungu, tumefuata Mtume. Kwa hiyo wote wanaenda kule wakaacha huku kwa kujiona wao wajanja, they're so stupid, ni mabwege tu. Sisi wajanja tunajua ulimwengu unavyokwenda, lakini yote tumeona that's nonsense, kwamba sisi tumshike Mtume Muhammad na ndio kwenye wokovu wa kweli. Kwa hiyo vijana wenzangu katika media tusitumie kwa upuuzi hizi media, baada si kufa vitu vinaendelea. Mjinga ukiulizwa, mtu mwenye bahati mbaya, mwenye nuksi, mwenye mikosi, sio yule alofukiwa ilizi kaburini, ni yule ambaye kafanya masu hata akifa yeye anaendelea. Huyu ni mjinga, na mlilie mtu kama huyo, dua za machozi kabisa. Yeye kafa, watu wanalimwaga uno kwa sababu yake yeye. Lakini huyo ndio mtu mwenye bahati mbaya utoke chozi. Na mjanja ni yule ambaye kafanya kheri, baadaye kufa, thawabu zinaendelea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa kuhudhuria kwenu, na tumshike sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii maulidi kwa taarifa tu inafuatiliwa sana huko Marekani, South Africa, Ulaya, wapi. Kuna mmoja kaniona na kisimu changu, kaniambia Sheikh, Ijumaa nakutumia iPhone 17, hiyo simu yako inatia aibu. Mimi sina hiki kisimu kibovubovu na juzi kilinani kwa ufukara wangu na umaskini wangu. Hii tena ananiuliza, does this prayer work? Ananiuliza. Na Sheikh Kipozeo, Hilal Kipozeo anaingia, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la illa Allah, Allahu akbar walillah. Tukae, tukae inshallah. Kwa hiyo tumshike sana Mtume. Haya niyafanya mimi, hadhara ikifika kila tarehe 15 na tarehe 30, hadhara hii kila mtu kapata mwaliko. Nikimsahau yoyote asijisikie huzuni kama nimemsahau. Kila tunaliweza tutafanya. Mimi nina bajeti ya kila mwisho wa mwezi, katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi, mwezi mzima nina bajeti ya milioni 3 kwa sababu ya Mtume. Wale wanaonijua mimi hawashangai. Kuna pahala nishai kutoa milioni 34 kwa sababu ya Mtume. Kwa hiyo tusiwaache wenye fedha. Tuwaambie kaeni na fedha zenu, kama mnataka tuchangieni, hamtaki basi. Isiachwe maulidi kisa tajiri fulani akufanya. Kunyweni maji, mswalieni Mtume. Mtume si zuga, mwenye kumshika kweli atamnyanyua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumshike sana Mtume, Pesa yako toa kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usione hasara. Mimi sio tajiri ati, lakini natoa hivyo, nafikiri zitaisha hizi? Haiwezi kupita mpaka tarehe nyingine mimi sijapata mzigo huu. Haiwezekani. Kwa hiyo nawashukuru sana, imechukua muda kidogo. Nawashukuru Sheikh Kipozeo. Kuna watu bwana wakaniambia, wewe umemweka Kipozeo kwenye cover, huyo haji huyo. Nikamwambia atakuja kwa sababu mimi ni mpenzi wangu na ni mpenzi wake, na sehemu hii ni nyumbani kwake. Na mimi nawapa taarifa, Sheikh Kipozeo huwa namzuru nyumbani kwake. Nakwenda sana, ananipa nasaha na ananiambia fanya hivi na shika hivi. Lakini pia la mwisho, uwepo wa mwalimu wangu, Sheikh wangu wa Dr. Shai, japo nimesoma Yemen lakini bado ninasoma kwake. Asiokuwa na Sheikh, sisi hatujaokota ilmu, tumechukua ilmu kwa sanadi. Huyu amesoma kwa Sheikh Hamis al-Allama Sheikh Hamis bin Khalfani. Sheikh Hamis bin Khalfani amelelewa na Sheikh Muhammad Alawi, Suleimani Muhammad Alawi. Suleimani Muhammad Alawi amesoma kwa Habibu Umar bin Sumait. Habibu Umar bin Sumait amesoma kwa babake Said Ahmad bin Abi Bakr bin Sumait. Ukienda huko unafika mpaka kwa Sayyidina al-Imam al-Haddad, kwa Sayyidina al-Faqih al-Muqaddam, kwa Sayyidina Sheikh Abu Bakr Sakran, kwa Sayyidina Umar Abdurrahman al-Attas, kwa Sayyidina Muhammad Sheikh Ali ibn Muhammad al-Habshi. Tujaokota ilmu wala tujasomea mawaidha. Sisi ni masufi kweli, tumelelewa chini ya Habibu Umar.